Hakuna mganga yote atakaye kutibia. Mimi ndo Su.
Sasa Hamza, hapa kitu ambacho nataka nikwambie ni kitu kimoja. Kwa sababu hiyo mimba imekuwa na mauzauza, mara kwangu mara kwako, kwangu limetoka. Mimi nilichokiamua sasa, kwa sababu kwangu haipo, wewe nikurudishe kijijini nyumbani kwenu.
We, hiyo habari ya kuniambia mimi nirudi kijijini, mimi sirudi. Nisikilize, nyumbani huko mimi sijaondoka nikiwa hivi. Mimi hapa namtakiwa mimi na wewe tukae tutafute solution kwamba tunafanyaje haya matatizo yanavyoendelea hivi. Mwisho wa siku tutakuja hapo juu ukute mtu unakufa wakati sio siku zako.
Sasa hapo kwenye kujua tunafanyaje hapo, ndio mimi nataka urudi nyumbani sasa. Mbona unakuwa mbishi Hamza?
Jishikilie tena, ujishikilie. Huwezi ukaniambia eti mimi nirudi nyumbani hivi afu na mimi mtoto wa kiume hivi. Hivi una akili kweli wewe?
Aha, lakini umesahau wakati ule mimi ndo na hili tatizo. Uko kila saa, oh, ochuki mimba, ochuki mimba, umesahau. Sasa kama unabisha basi sawa, wewe bisha, acha mimi nikapumzike zangu ndani.
Ah, sasa wewe unaenda wapi?
Twende kama tukaongelee geto.
Geto wewe mbwa nini? Hapo na wewe mwanangu wewe unadharau sana. Ila ile kiboko.
Amenani.
Oa, oa.
Ai.
Mwangu unanidharau siku hizi. Ah, unanidharau? Ah, unanidharau.
Samahani.
Ah, so ndugu yangu sasa hivi tushaanza kudharauliana.
Samahani kama nitakuwa nimekukosea. Lakini nazungumza maneno haya Hamza ni kwa furaha iliyoja katika moyo wangu.
Ah, ah. Yaani wewe unafurahia mimi haya matatizo? Ah, wewe unafurahia?
Hapana.
Nasema unafurahia?
Hapana, sifurahii.
Oa.
Ah, usinipigie.
Oa.
Ah, nisikilize kwanza, ukinipiga mimi nitaacha kukuambia hiki kitu, na sio kwamba nashindwa kukurudishia kukupiga, lakini watu wenye hali kama hiyo hamrudishiwi kupigwa na hamruhusiwi kupigwa, kwa sababu nikikupiga unaweza hata ukatarisha. Sasa Hamza, kuna jambo fulani, lakini kabla ya kufikia jambo lenyewe, kwanza ukiona sipo mimi nitakuwa nimeondoka na kwenda sehemu nyingine kabisa tofauti na hapa.
Ah. Sasa wewe ujue wewe unataka uanze kunichanganya. Habari ya kuondoka. Sasa unaondokaje wakati mimi na wewe tutakao tukae tujue tunayatatuaje haya matatizo? Au unajua kwamba wewe ukiondoka sasa ndio umemaliza matatizo. Baada hapa tujue kwamba tunafanyaje ili tupate solution ya haya matatizo. Unaondoka, yaondoka enda wapi?
Hata nitakapokwenda na kwenda kutafuta suluhisho la matatizo haya haya ili tupate mwafaka. Kama huko kutakuwa ni kuzuri, nitakuita, utakuja. Ukifika wewe huko, tunajua ni jinsi gani sasa tunaweza kutatua haya matatizo. Kama nitakuta kunakuwa na waganga wazuri, tutakwenda kutafuta hata waganga, kwa sababu pia hata ukiangalia mjomba wetu, mjomba hatusaidii kwenye haya mambo, sio kwamba hataki, mjomba ndiye hayupo.
Wewe ongea habari hizo kwamba bwana tukipata mganga hivyo. Ila habari ya kusema eti sijui naondoka matatizo haya yatakufuata.
Wewe binadamu. Sasa unashtuka nini? Na haya mawe ya nini?
Haya mawe sitaki kujua ni ya kazi gani, lakini ni pale tu utakaponiuzi kazi yake utaijua. Mimi nashangaa kitu kimoja, kama ni tumbo kwangu halipo, kwa maana mimi na wewe kwa sasa hatuna mahusiano yoyote yale. Kwangu unafuata nini?
Unajizima data eh? Ha? Mimi kuja kwako lazima, sawa? Yaani ile mimba unaoizungumzia kwa Hamza ni ya kwenu wote. Kwa hiyo nachagua niende kule au nije kwako. Umeelewa? Hilo moja. Mbili, masuala ya kumsumbua Hamza Siyataki. Hicho kitu kinachofanya unamsumbua Hamza, kumbuka kilikuwa kwako. Sawa? Baada ya hapo nikakipeleka kule. Kwa hata vile vile naweza nikakitoa kwa Hamza na kikarudi kwako tena. Kwa hiyo muache Hamza kabisa. Usimsumbue.
Yaani kuhusu swala mimi kumsumbua Hamza, naomba uniache kabisa, usiniingilie. Na sasa hivi mimi wewe hunitishi. Hunitishi kabisa ninavyokuambia. Ndio maana naongea kwa kujiamini kwako wewe. Tena sasa usichokijua, najua ni njia gani ya kufanya ili mradi kile kitu kile kwangu kisirudi tena. Wewe si ni jini tu fulani, jini mwenye manyonyo, mdogo mdogo, binti mrembo. Sasa kuna watu na madevu wakulungwa wa kutibu hayo mambo. Mimi nitajua jinsi ya kukukomesha wewe.
Sasa nikwambie, jichanganye. Kwa taarifa yako, kama hujui mimi ni nani, nenda kasubutu. Sawa? Hakuna mganga yote atakaye kutibia. Mimi ndo Sue.
Haya, utawezaje? Utawezaje? Sasa wacha mimi nitoke niende nikatafute suluhisho la haya matatizo, kwa sababu tukisema tuendelee kukaa kimya, kale kadada kale katatusumbua. Na kamenisema sana, kamenisema sana. Sisi tunaelewana vizuri.
Hayo sio mambo ya kupoteza. Wewe nenda tena utafute mganga konki, yaani mkulungwa kabisa.
Kuhusu swala la waganga konki, hilo usiwaze na usiwaze kabisa, kwa sababu wapo wataalamu kweli kweli, ndugu yangu. Na safari yangu itachukua takribani kama masaa 6 hadi 7 na 8 kwa kutembea kwa miguu. Lakini ni bora hivyo, kwa sababu mimi nikifika huko na kisha tutapewa madawa ambayo tutafanya hiyo mimba itatoka. Lakini sasa hiyo mimba mganga akiitoa, huoni itabidi uflashiwe.
Umeanza mambo yako ya ajabu. Habari ya kuniambia mimi sijui habari niflashiwe. Nisikilize, wewe nenda katafute mganga konki ambaye atatusaidia kutatua haya matatizo. Sijui unanielewa? Tunajua baada ya hapa tumeachana na haya matatizo.
Ngoja uone.
Afadhali umekuja. Maana
Hata kwa kigongo chako cha nini?
Ukitikisika tu mimi nakushona. Papa. Ukinyanyua mkono pa. Utakachokifanya ni pa. Tulia, utulie hivyo hivyo. Uko chini ya ulinzi. Sitaki matatizo mimi yako ya nyumba yangu.
Hivi nyie mmekaa hapa hamlali, sawa? Mmetoka kwenye vitanda vyenu mnakuja hapa kukaa kama wanawake kujadili upumbavu.
Na kushuti.
Hivi nilikwambiaje wewe? Nilisema hakuna kwenda kwa mganga yoyote. Hakuna mkungwa, hakuna mganga wala mzee. Yaani kwa taarifa yenu nataka nionyeshe kwamba mimi ndio Sue. Hakuna Sue mwingine hapa.